Yes, bwana, mambo vipi? Kama kawaida tuko na Mr. Pimbi, mzee wa facts. Yani hapa madini yanamwagika ile kinoma noma. Yani ukitaka facts zote basi utazipata hapa kwa Mr. Pimbi, yani home of facts. Mambo vipi mzee?
Good, mambo ni aje mzee?
Shwari, kwema?
Kwema kwema, tunamshukuru Mungu.
Sawa bwana, bosi wako kapata hasara bwana juzi bwana hapa Mbeya bwana, milioni 70.
Milioni 70 na mimi nimempa pole sana kupitia mitandao yangu ya kijamii. Unajua nilikuwa nikiwaambia watu kwamba HARMONIZE, sorry. Nilikuwa nikiwaambia watu RAYVANNY ana invest sana kwenye show zake. Na ndio mwanamuziki pekee ambaye anawekeza pesa nyingi sana kwenye show zake, maandalizi mpaka video. Unajua RAYVANNY ndio mwanamuziki ambaye anawekeza sana kwenye video zake, anawekeza sana kwenye show zake. Watu walikuwa hawanielewi. Lakini umeona wewe swimming pool, yani ili utengeneze swimming pool nzuri kwa lazima sio chini ya milioni 70. Swimming pool kuitengeneza ikamiliki sio chini ya milioni 70.
Mifuko pale imemwagika.
Mifuko ya simenti imemwagika na mafundi sio fundi mmoja. Walikuwa mafundi zaidi ya 20 pale 30 wanafanya kazi ya kutengeneza swimming pool. Umeelewa? Kwa sio jambo rahisi, ilikuwa ni kitu kikubwa na ni kitu kizito sana. Apart from swimming pool, umeona kuna kile kingine wamekifanya baadaye. Kwa hiyo RAYVANNY anaposema amepoteza milioni 70, hujue amepoteza kweli. Kuna watu bado wanabisha, kuna watu naona bado wana ubishi mwingi sana, hawataki kuamini kile kitu ambacho RAYVANNY amekizungumza, lakini uhalisia ndio huo.
Kilichoikwamisha hasa pale kwa ile clip ambayo imetembea pale ni kwamba imejengwa tu haraka haraka pale ama material kidogo yalikuwa hayaridhishi.
Sijapata nafasi ya kumuuliza. Unajua yuko very stressed. Mtu ambaye amepoteza karibu milioni 70 na bado, kwa siku na bado akafanya ujenzi tena wa kitu kingine. Huwezi ukakurupuka ghafla ghafla kuingia na kuanza imekuwaje imekuwaje. Kwa nimemwacha kwanza atulie, kwa sababu ni bosi wangu. End of the day nitakaa naye, nitazungumza, nitajua sababu ni nini iliyopelekea yeye kuingia hasara kiasi hicho.
Next Level inaonekana mawe yapo pale. Pimbi sasa hivi mambo si mabaya.
Bosi hela anayo. RAYVANNY hela anayo. Nakwambia ndio msanii ambaye hana mkono wa birika. Nakwambia ukweli, ndio msanii ambaye hana mkono wa birika. Angalia kuanzia maandalizi yake, video zake za gharama, video moja mtu anaingia gharama ya milioni 100. Kwa hiyo RAYVANNY ni mtu ambaye ana pesa. Na kati hii miaka miwili, mwaka 2021, mwaka 2021 22 ndio msanii ambaye ameingiza pato kubwa sana Afrika Mashariki. Ndio msanii ameingiza hela nyingi sana miaka miwili, 2021, 2022 ameingiza pesa nyingi sana kuliko msanii yoyote Afrika Mashariki.
Lakini nini kinaitafuna Next Level? Hatumuoni Mac Voice tangia alivyotambulishwa mpaka leo kimya. Labda tulitarajia kumuona pia katika tamasha la Wasafi, kwa sababu RAYVANNY bado yuko poa na Wasafi na timu nzima ya Wasafi. Mac Voice kipi kinamkwamisha? Ukiwa kama moja kati ya sehemu ya familia ya Next Level pale, unafikiri ni kipi ambacho kinakwamisha mziki wa Mac Voice pale Next Level?
Mac Voice hajakwama. Alitoa wimbo ule akitaka bia sio muongeze, akitaka nkeni muongeze, moja ya nyimbo kali sana. Hapa juzi tena ametoa wimbo mwingine mkali, so still bado anafanya vizuri. Unajua hakuna msanii ambaye anaenda straight moja kwa moja. Huyo huyo Diamond Platnumz, RAYVANNY, HARMONIZE wana ups and down. Sio miaka yote wanafanya vizuri. Kuna kipindi unapita upepo mbaya, hawawezi kufanya vizuri. Na hakuna msanii ambaye anakuwa na consistency ya kufanya vizuri, hayupo. Lazima kuwe kuna ups and down, kuna mambo mengine yanaingiliana. Kama sasa hivi tunavyozungumza, Mac Voice ana collab za nje ambazo tayari yuko anazifanyia maandalizi. Kwa hiyo kwa kipindi kama hiki lazima umsikie yuko kimya kwa sababu ya maandalizi ya album yake. Anataka kufanya album, kwa hiyo actually sio anataka kufanya, yuko katika maandalizi ya kufanya album yake, na ni album ambayo itajaa wasanii wakubwa sana Afrika mpaka Marekani.
Kuna mkakati ama mpango wote wa kuongeza msanii mwingine pale Next Level?
Bado ingawa RAYVANNY ana nia sana ya kuwasaidia wasanii chipukizi upcoming ambao wana vipaji vikubwa sana, Lakini hutaki kukurupuka kwenye kusaini msanii. Unatakiwa utumie busara, unatakiwa ujipe muda, umsome tabia mtu ambaye unakwenda kumsaini, umjue in and out, kwa sababu tumeona watu wengi sana wanawasaini wasanii, lakini end of the day yanakuwa ni majuto. Kwa hiyo Rayvanny ana nia kuwasaidia wasanii, lakini anajipa muda ili kumpata mtu sahihi.
Katika miaka 10 ya Aslay, alipokuwa akifanya mahojiano na moja kati ya media, aliweza kuzungumza na kusema kwamba moja kati ya sababu za kuvunjika kwa kundi la Yamoto Band ni Rayvanny mara baada ya kusainiwa Wasafi, alafu akapata na gari kwa wale nao wakawa wamepata mchecheto fulani kwamba hiki tunachokifanya sisi kwamba si kitu. Rayvanny ameibuka tu, alafu mwisho wa siku amekuwa na mafanikio zaidi ya wao ambao walikuwa na majina zaidi na walikuwa wakifanya vizuri kwa wakati huo. Unafikiri Rayvanny alikuwa na uwezo kuwazidi Yamoto Band ama Aslay na wenzake?
Uwezo wa kifedha ama Kipaji?
kimziki?
Watu wote hao unawataja ni wadogo sana kwa Rayvanny. Yaani huwezi kumcompare Rayvanny na Aslay, ukamcompare Rayvanny na Mbosso, wote wakina Beka, sio wakina Enoch Bella, bado wadogo sana kwa Rayvanny. Kuanzia mziki wake ulipofika mpaka mafanikio, Rayvanny yuko mbali sana. Umeelewa? Angalia tu studio ile aliyokuwa nayo, ofisi ile ya Next Level Music ndo the best ofisi ya msanii hapa Afrika Mashariki. Hakuna msanii ambaye ana classic office kama Next Level Music. Nitajie, hayupo.
Wakati lakini yuko mkubwa na wanawe kule, wakina Aslay ndio walikuwa wanaonekana wana vipaji na ndio maana walikuwa wanapata nafasi zaidi kabla hata Aslay ya, kabla hata ya Rayvanny hajatoka. Na ndio maana hiyo wakina Aslay iliwakata wakasema, ah, hata huyu naye ametuzidi kimaendeleo. Kwa wakati huo labda alikuwa bado hajaweza kujipata ama alikuwa tu bado hakupata ile platform nzuri ya kuweza kuonesha kipaji chake.
Kila kitu kina muda wake, lakini kitu kikubwa kwenye maisha ya sanaa ni connection. Lakini pia kitu kikubwa ni exposure, yani kile kitu unachokifanya kipate kuonekana, kiwe promoted. Kwa hiyo by that time Rayvanny alikuwa anafanya kitu ambacho hakiwezi kuonekana, hakiwezi kuwa promoted. Kwa hiyo huwezi kuona kipaji chake. Ni sawa sawa na Mr Pimbi, miaka ya nyuma ulikuwa huwezi kupata fact kwake, ni kwa sababu muda na wakati ulikuwa hujafika, umeelewa? Kwa hiyo muda wa Rayvanny ulikuwa bado haujafika, na watu ambao wanaweza kufanya investment kwake kwa ajili ya kipaji chake kuonekana walikuwa bado hawajaona kitu alichonacho. Kwa hiyo ndio maana muda ulipofika umeona moja ya wasanii ambao hawakuchelewa kutoka. Rayvanny amefanya tu ile vu vu. Wengine wamestruggle, unajua wasanii wengi sana wamestruggle. Rayvanny hakustruggle pale Wasafi. Moja ya wasanii ambao hawakustruggle kutoka pale Wasafi ni pamoja na Rayvanny. Ni nyimbo moja, wimbo mmoja tu umeenda huku kwetu, sijui nini kiki zimeenda. Hana nyimbo mbaya mpaka leo umekaa hivi ukiniambia, nikikuuliza nitajie wimbo mbaya wa Rayvanny utahangaika kutafuta. So he the best. Bado wadogo sana. Yaani Rayvanny labda tumcompare na Diamond Platnumz, labda na Harmonize, au ndo watu wa kumcompare Alikiba kidogo, ndo watu wa kumcompare na Rayvanny.
Yaani Alikiba kidogo
kidogo, na kwa kutafuta sana kwa kutoka jasho. Lakini watu wa kumcompare na Rayvanny labda Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Nje hapo wengine wote hawamkuti. Baba, unajua ukitaka kujua mtu yuko serious, angalia ofisi ya Rayvanny. Angalia vifaa ambavyo Rayvanny anavitumia katika ofisi zake. Hakuna msanii yoyote Afrika Mashariki anayemiliki vifaa vya studio.
Wanasema kuna mkono wa mtu pale
vyenye thamani. Watu wanaongea sana, huwezi kuzuia watu kuongea, lakini nakwambia hakuna msanii mwenye vifaa vya thamani Afrika Mashariki kama Next Level Music. Hayupo. Na sasa hivi wameongeza upande wa video production, wameleta latest red, wameleta vifaa vya kisasa, wameleta kila kitu. Kwa Eris Mzava director sasa hivi atapiga vyupa. Ukiweka chupa cha Eris Mzava hapa, mimi nakwambia, na ukaweka kichupa cha madirekta wakubwa unaojua we duniani, hakuna tofauti.
Mule mule.
Yaani kutakuwa hakuna tofauti. Madirekta unaowajua wewe, wakina Timoli wale watasubiri. Baba, umeangalia vifaa alivyoshusha Eris Mzava? Sio mchezo. Sio mchezo. Yaani madirekta wa Bongo wajipange. Kaleta vifaa vya gharama na vya kisasa, latest. Angalia wote wanaomiliki redi, sio latest, ni maredi yale ya zamani. Latest kaleta. Kama ni lenzi sijui nini, vyote ameleta latest.
Kwa hiyo jiandaeni, na uzuri wa Bahati ni kwamba hajawa mchoyo. Amewambia madirekta wenzake, karibuni mje mkodishe, na vikodisha vifaa.